Gati la pili katika bandari ya Mombasa limeanza shughuli zake huku meli mbili tayari zikitia nanga. Hatua hii inatoa nafasi ya makontena zaidi kusafirishwa kupitia reli ya SGR na ongezeko la shughuli katika bandari kavu za Nairobi na Naivasha. Mbali na hayo, halmashauri ya bandari imesema kuwa hatua hii itaongeza mapato na kutatua mrundiko wa makasha uliokuwa ukishuhudiwa katika bandari ya Mombasa. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Gati namba 2 imekamilika na tayari meli mbili zimetia nanga katika bandari ya Mombasa, hii ikiweza kuwasilisha asilimia 40 ya kontena zinazotia nanga katika bandari ya Mombasa. Mkondo huu wa bahari na lango kuu la ukanda wa Afrika ya Mashariki unatazamia kupokea meli zaidi baada ya ujenzi wa gati hii kwa kima cha shilingi bilioni 32.
Congestion now, with the infrastructure we have, is a thing of the past. We remember we had a lot of challenges. Saa zingine hata serikali ilikuwa inaingilia, tunafanya mikakati mingi ya kuona vile tutafanya.
Wakuu wa bandari wanasema kuwa hatua hii itarahisisha usafirishaji wa makasha, iwe ni kwa kutumia barabara na kuu zaidi kwa kutumia reli ya SGR.
So if we can still even get enough for import containers, we are still able to do up to 15 trains up direction.
And we are able to handle more than what we used to handle. We are actually less than 100,000 containers before 2017. And even the workforce here, we had a workforce of 159 staff. At the moment, we have a workforce of 650. And then come at that time.
Mbali na hayo, kuna chumba hiki maalum ambacho kwa kutumia teknolojia ya kisasa unaweza kutambua shehena fulani imefikia wapi au ipo sehemu gani.
It is something that can be also anchored in your phone as an app, and you are able to check without necessarily calling even somebody to find out if the container is up.
Hata hivyo, changamoto kuu inayoikabili bandari ya Mombasa na reli ya SGR ni gharama ya usafirishaji shehena kwa kutumia reli ikilinganishwa na wanaotumia barabara, wakuu wa bandari wakisema usalama na muda pamoja na shehena kuwasili salama zinapaswa kuangaziwa sawia. Kuongezeka kwa shughuli na makasha katika bandari kavu ya Nairobi kumeisaidia bandari ya Mombasa kuweza kukabiliana na swala la mrundiko wa makasha. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, kaunti ya Nairobi.